Mwanamke ni nani?
Yule ni mchumba wako.
Mama, naomba huyu mwanamke aondoke haraka. Sihitaji nimuone hapa ndani.
Nishasema utake utamuoa, usitake utamuoa.
Nini? Siwezi kumuoa. Utanisamehe katika hili. Siwezi kumuoa kamwe.
Nguruwe pori wewe. Mpumbavu mmoja hivi. Hivyo ni mwanamke gani? Nimekwambia hapo kwangu ni marufuku kukanyaga. Kama kwenye shughuli zako huko huko, baki kwenye shughuli zako, lakini sio hapa. Hivyo ni mwanamke aina gani? Hivyo umefunzwa au ni msungo wewe? Yaani ni mwanamke ambaye hujui thamani ya mume, hujui chochote kuhusiana na mume, na ndio maana unafanya kila kitu na unajiamulia mambo humu ndani. Marufuku, sitaki kukuona kabisa humu ndani mwangu.
Mie msungo, mimi. Ah, uliofundwa hujaona. Mbona unataka kwenye mipira? Unarudia saa 7 usiku sikufunguliage mlango. Sikufungulii. Eh? Mie kwenda kwenye shughuli mara moja unaanza kupayuka kama nimepata tarabu.
Wewe tulia wewe kipanjanyuka wewe.
Sio nitulia, unazidi. Kwa hiyo naamuaje?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Humu ndani unaondoka na sitaki kukuona kabisa hiyo miguu yako kukanyaga hapa ndani kwangu, na huchukui kitu hata kimoja. Wewe na familia yako ni wajinga na ndio maana unatoka tu ndani kwako bila ruksa ya mumeo. Mpumbavu mmoja wewe. Cheki lile bichwa.
Basi kama unaniacha, naomba unipe talaka zangu zote tatu na ondoke.
Talaka gani? Mimi sijui kuacha, najua kuoa tu. Na kama ni talaka, wewe na familia yako kaeni ndio watakuandikia talaka, lakini sio mimi. Talaka sitoi. No.
Hiyo talaka utaitoa tena mchana kweupe, utanijua mimi ni nani, kama Mzalamu au Mluguru.
Kumbe unataka mguu wa ng'ombe na sio mkono wa mtoto, si ndio? Basi inaonekana bakuli lako ni kubwa, msongo usijue. Toka zako.
Utajua mwenyewe.
Changanya mata.
Utajua.
Wa njoo hapa. Wewe unajikuta kama nani unapita katika anga za kioni kama hivi? Wasikiliza. Kwanza tulia, usilete mapepe. Ukileta mapepe mwenyewe nitakuleta mapepe, si unajua zile. Oh, amemenya akili mbili nimetoka je. Oh, wewe. Nisikilize. Walete tambo. Tumia tambo, si unajua zile. Wasikiliza. Hauna vichenji hapo. Hauna vidusko. Unafuta kwenye manyonyo ni watoto. Piga. Chenge. Au nikupige buti la jeje. Shamba.
Hivi mwanangu, ushakuwa mtu mzima, utakaa hapa kwangu mpaka lini? Unachotakiwa unatakiwa kuoa, na yule binti nimekuletea wewe kama nilivyokuambia.
Mama, unachosema uko sahihi na wala siwezi kukupinga, lakini yule binti sio binti mzuri hata kidogo.
Sio binti mzuri kivipi? Yule binti ni binti mzuri, na ndio maana nikakuchagulia wewe. Huwezi kunipangia, na ukimkataa yule binti umenikataa hata na mimi na umenidharau hata na mimi.
Naomba tu nielewe katika hilo, yule binti sio binti mzuri, sijui unanielewa. Alafu isitoshe mimi niko na mpenzi wangu ambaye ananipenda nampenda. Hiyo tabia ya kwanza kuchaguliana wanawake imeanza lini mama? Na wakati naamini hizo tabia ni toka mambo ya zamani huko mlivyokuwa nyewe mabinti, unakuja kunichagulia leo hii mimi?
Una mpenzi wako? Huyo mpenzi wako mimi namjua. Mimi sitaki uniokotee wanawake huko nje unaniletea humu ndani.
Ili waje kunitukana mimi. Mimi mwanamke niliokuchagulia ndio yule yule. Sitaki mwanamke mwingine hapa ndani.
Lakini je, umemchunguza kwa ndani? Kuna vitu ambavyo hujaviona, mimi nimeviona. Yule binti mama sio mtu mzuri. Naomba basi unielewe mamangu, please, nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Sio mtu mzuri kivipi? Wakati mimi ndio nilokuchagulia yule. Mimi nimemuona anakufaa. Wewe utasemaje sio mzuri?
Mama, yule binti ni
Nini? Mbona sikuelewi? Nini? Nini?
Ni
Kama nilivyokuambia, utake utamuoa, usitake utamuoa. Yule ndo chaguo langu na ndo binti anayekufaa. Hao wengine kwa mimi siwajui.
Bwana Mchenga, barua yako mimi nimeikubali, ila cha msingi natakiwa iwe siri, kwa sababu yule binti bado mdogo na karibu anaingia form 1.
Bibi Chau, kwanza mimi nashukuru kupokea barua yangu, umenipa heshima. Nikuhakikishie tu kwamba hili jambo litakuwa siri, wala usiwe na wasiwasi. Na nafahamu kwamba huyu binti alikuwa aingie form 1, lakini siku hizi elimu zenyewe hizi na kazi hakuna. Sasa tuking'ang'ania wasome, vijana wa siku hizi wanaharibikia shule. Atarudi hapa na mimba. Huyo kaka yake unaishi naye. Cha kushukuru amepatikana mtu ambaye hata sisi atatusaidia, wataenda kuishi vizuri.
Yaani mimi nashukuru kusikia hivyo, kwa sababu yule binti bado mdogo. Kwa hiyo lazima watu watatutolea macho hapa, tutaonekana sisi hatuna akili. Kwa hiyo ufanye haraka ili jambo likishamalizika tu.
Mimi ninachoomba ni kitu kimoja. Hakikisha ili jambo tunalifanya haraka. Kwenye mahali hapa tusiwabebeshe mzigo, hawa bado vijana wanaenda kuanza maisha. Kwa hiyo naomba tu hilo.
Hiyo si shaka. Tunawakaribisha sana.
Basi mimi nashukuru, naomba uniruhusu.
Haya bwana, karibu sana.
Asante.
Na wakubwa aliharibiki bwana.
Nashukuru sana.
Haya bwana.
Haya.
Okay.
Huyu hapa tena.
Eh bwana, wewe ulifikiria sitakupata, si ndio? Naona unakimbia kimbia tu kama demu mwenye bikra. Anaogopa kuja geto. 50,000 yangu hii wiki ya ngapi? Sasa hela yangu naona ilipokaa kwako inatosha. Fanya nini? Mambo sio mengi. Vua kofia hii.
Sasa ndugu yangu, sio kuzalishana gani hivi ndugu yangu eh? Eh?
Oya, vua babu.
Ila mwanangu uonevu.
Oya, vua. Nini sasa?
Baba mimi navua.
Unataka mambo tena mengi wakati unachukua hela yangu mzee, mbona mimi sijaleta mambo mengi kama hizo unazotaka.
Ila mwanangu mashabiki wa Juve hawagi hivyo. Mimi nakushangaa wewe tu. Ah.
Oya, vua.
Aya. Baba, taratibu mwanangu usinipige. Mimi mwenzio na mshono hapa kwenye bega, eh?
We malaya tu. Mimi nakufanya ninachotaka.
Lakini mwanangu sio fair mwanangu. Eh? Mimi muuni kama wewe baba, hiyo simu ya mkopo mwanangu nimekopa juzi tu. Sasa mwanangu mbona unakula vitu vyote?
Vua viatu.
Eh?
Jamani shemeji, jamani kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Nataka unipe hela yangu.
Wewe Shem vipi wewe? Mbona nitapigwa kama hizo? Ona nichukuliaje? Ona nisikilize Shem, si unajua zile. Mimi hela nimechukua na unaambia lolote. Mimi hela nimempeleka mamzo wangu, si unajua zile. Au unasemaje?
Jamani sasa ile ilikuwa na mipango yake, unaichukua vipi? Na kaka yake akija namwambia jamani nishachoka mimi haya maisha, nishachoka.
Wewe nisikilize tena kwa mara ya pili, si unajua zile. Wenyewe poa kaka yenyewe poa, si unajua zile. Yaani kaka naweza kumwambia maneno kama nakwambia wewe. Je, poa tu. Au unasemaje? Unalo jingine?
Alafu nisikilize, mwenyewe nakumind kishenzi yani. Unajua zile, wewe mzuri tu. Alafu baadhi yenyewe poa tu. Sasa sijui nikuonesha. Kama mimi kichaa nimepagawa. Ona bishi, wewe mzuri tu. Unasemaje?
Sasa sikiliza. Hivi vitu vyako mimi naenda navyo. Ushanielewa mpaka hapo? Fanya chapchapo ulete pesa yangu. Nakupa siku 2. Hujaleta kila kitu nakiweka mnadani. Ah, tembea.
Kwa sababu ushanivunja bega mtoto wa mwenzio. Bega linapita pwi pwi pwi.
Oya, ukiambia tembea tembea basi.
Lakini mwanangu, basi nipe hata simu.
Oya, potea, ukiambia potea potea.
Mimi nilikuwa naenda huku.
Potea, pita huku hivi.
Mimi nilishawahi kukopa kausha damu. Eh? Mwaka mmoja kudadeki haja kuja kuchukua hela zao kama hivi mwanangu. Lakini wewe ndugu yangu mwenyewe unanivua viatu, unakula simu, unakula wallet na shati. Oya we, oya we. Sini chiso mwana mwanangu. We familia. Basi sikia. Mimi nakujua mwanangu, wewe mtakatifu. Nipe hata simu basi.
Oya, sema nini? Mambo sio mengi mwanangu. Nimekuacha umeongea sana. Pita hivi mimi nipite hivi.
Basi baba.
Au unanitaka?
Amani.
Nije?
Amani ya Yesu baki nayo wewe.
Nije ulipo?
Wapi? Mwanangu, unachukulia vitu vyangu mimi? Yaani unanivua nguo barabarani, unanizalilisha. Kisa 50,000. Oya sisi ni people. Sisi ni people, tutakutana. Kumba babake. Baridi.
Au sio? Kwa hiyo huu mwili, si ndio? Sasa sikiliza. Mimi si unaniona kama mama yako mzazi. Sasa kama mwanaume njoo uchukue hivi vitu kwa babake mwenyewe.
Sema nini blaza? Basi aishe mwanangu. Nipe hata laini.
Goodbye.
Unajua bibi, mi kuna kitu hapa sijakielewa vizuri kuhusiana na huyu binti ambaye wewe unasema mimi ni muoe. Lakini kumbuka mimi nina mwanamke ambaye natakiwa kumuoa na tunapendana vizuri tu. Sasa kuna nini katikati hapa ambacho kinakusukuma wewe uniambia mimi ni muoe huyo binti? Kuna namna naona kabisa yule binti bado ni mdogo, ni binti ambaye anahitajika kusoma, anahitajika kujifunza vitu vingi sana, sio kuingia kwenye ndoa kwa wakati huu ambao bado.
Mjukuu wangu, yaani ungemuoa tu ungenisikiliza mimi, halafu unielewe. Ukimuoa tutajua thamani yake.
Kivipi sasa? Yaani hapo mimi bado sijakuelewa. Labda ungeniweka wazi zaidi nikaelewa nini kinaendelea.
Najua upendi kumuoa huyo binti, lakini huyo binti ukimuoa hakai, kwa sababu sisi tuna siri yetu. Huyo binti ni wa kafara.
Kafara gani unazungumzia bibi? Mbona juzi tu nimemtoa mke wangu na mtoto wangu kafara. Hata sijapita hata siku kadhaa tu unataka kuniambia kwamba nawe unatakiwa kutolea kafara tena? Ni kafara gani ambayo unazungumzia wewe? Na umesema kabisa kwamba hii ni kafara ya mwanzo na ya mwisho hakutakuwa tena na kafara nyingine. Ni kafara gani bibi?
Nataka nimtoe kafara kwa sababu damu yake nzuri sana. Yaani nyota yake iko juu sana. Lazima nimtoe kafara.
Nisikilize bibi, nikwambie kitu kimoja. Mimi ni kijana mdogo sana ambaye anatakiwa kupambana kwenye maisha yangu.
Huyo binti yuko vizuri sana. Nyota yake inang'aa sana. Ukimuoa huyo binti, maisha yetu yatabadilika.
Unajua bibi, mimi nakuheshimu sana. Sasa usipotaka mimi yule binti sitomuoa, ukitaka yule binti sitomuoa.
Ko mwanzo kebe. Uyo nami alonoko ukuntola, unatami alilonoko utontola. Lolo lake.
Haya, vipi tena, mbona uko hivyo?
Bibi, simu yangu.
Simu imefanya nini?
Simu yangu imechukuliwa.
Na nani?
Si unajua ule mtaa wakati pale kwenye ule mwembe mkubwa?
Ndio.
Nimekutana na mtu hata simjui, kanikaba kachukua simu na pesa zangu.
Sawa mjukuu wangu, nimekusikia. Hilo swala lako sijui simu, pesa, kila kitu mimi nitakurejeshea. Ili mradi tu kuna jambo jema hapa mjukuu wangu limefika katika nyumba yetu. Kuna mzee mmoja amekuja hapa anahitaji kumposea mwanawe. Na posa tumeshapokea. Ndio maana nilikuwa nasubiri urudi. Unatakiwa uwe mke wa mtu mjukuu wangu.
Bibi, unajua kabisa mimi ni mwanafunzi, nahitaji kutimiza ndoto zangu. Tena unaniambia nikawe mke wa mtu? Iko kitu hakiwezekani bibi yangu.
Unaweza kuchumbiwa na malengo yako yako pale pale. Sio kuchumbiwa basi malengo yako yafe. Mimi na wewe alianza kuliona jua ni nani. Hivi mjukuu wangu, muangalie kaka yako. Amesoma mpaka sasa hivi yupo tu anazurura mitaani ovyo. Kuna watu wanatafuta vitu kama hivi viwatokee lakini inashindikana. Wewe bahati Mwenyezi Mungu kakuletea. Shukuru. Hiyo kusoma, sijui kufanya nini. Yaani chochote unachokitaka baadaye vinakuja. Hebu niheshimishe kwanza.
Sasa kama hiyo posa umeipokea, mimi hilo jambo siwezi kubaliana nalo. Hivyo basi katafute muolewaji mwingine. Sawa bibi yangu eh?
Wewe aliyekuruhusu kuingia nyumbani kwangu bila taarifa yangu ni nani?
Keno, tambua mimi nakaribia kuwa mke wako. Kwa hiyo kuingia kwenye chumba chako sio ajabu sana.
Unasemaje? Hivi wewe unajitambua vizuri wewe? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Anaokujua wewe ni mama yangu tu. Mimi sikujui kwa chochote kile. Kwa hiyo kabla hujajua upande wangu wa pili, naomba utoke haraka.
Keno, tambua tuliwekeana ahadi mimi na wewe. Kwa hiyo utake usitake utanioa.
Ahadi? Ahadi gani? Ahadi gani? Sikiza wewe mwanamke. Tena naomba unisikize kwa makini. Unaonekana kabisa ni tapeli kila nikikuangalia kwenye macho yako. Sina ahadi na mtu yoyote, na wala mimi na wewe hatujawahi kukutana katika maisha yetu hata siku moja. Sasa naomba unyanyue miguu yako, kwato zako, kisha utoke nje haraka. Wewe unawezaje kuingia kwenye chumba cha mtu na wakati mwenyewe hayupo? Au ndio ulivyofunzwa kwenu, si ndio?
Keno, sawa, nitatoka, lakini kaa uliweke akilini hilo. Lazima utimize ahadi yangu.